Diamond Platnumz kwa wiki hii amekuwa ni msanii ambaye ameweza kushika headline kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la kuweza kugombania tuzo ya BET ambako amewekwa katika kipengele cha Best International Act, ambako tumeona baadhi ya wasanii wengine wakubwa kutoka hapa nchini Tanzania wameweza kumsapoti na kumuunga mkono Diamond Platnumz. Lengo kubwa ni kuweza kuleta heshima kubwa hapa nchini Tanzania. Lakini pia tumemwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambako naye pia ameweza kumuunga mkono Diamond Platnumz na kuweza kuingiza kuleta heshima kubwa hapa nchini Tanzania. Lakini pia tumeona pia kuna baadhi ya wasanii wengine ambao nao pia hakuweza kumuunga Diamond Platnumz katika swala zima la kuweza kuleta tunzo hiyo hapa nchini Tanzania. Tunashukuru kwamba baadhi ya media nyingine kibao kama vile Clouds Media na media nyingine kibao zimeweza kumuunga mkono Diamond Platnumz T Award, wameona ni vyema wakamweka pale na kuweza kugombania tuzo hiyo ya BET Award. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutembelea pale Instagram yetu kutufollow kama Msafi Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, kubwa zaidi ambalo limetrending kwa wiki hii ni kumuhusu Diamond Platnumz na tuzo yake ya BET Award ambako amewekwa katika kipengele cha Best International Act na amewekwa na wasanii wengine kibao kutoka mataifa mbalimbali, lakini kwa Afrika yuko Diamond Platnumz, lakini yuko Wizkid, lakini pia Burna Boy, na wote pia wana matumaini ya kuweza kushinda tuzo hii. Ukiangalia hapo unaona kwamba ni uwiano mgumu sana ambao huko hapo katikati mpaka kufikia wakati tuzo ile kuja hapa nchini Tanzania, na wengi tunataraji kwamba tuzo ile itakuja Tanzania. Kuna watu wengi na wasanii wakubwa wameweza kumuunga mkono Diamond Platnumz katika kipengele hicho, na pia wameweza kumuunga mkono na kuanzisha harambee ya kuweza kuwashauri ya mashabiki wengine kuweza kumsupport Diamond Platnumz kuweza kuleta tuzo hii hapa nchini Tanzania. Lakini pia kubwa zaidi ni kumuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, ambako ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke wa kwanza kuweza kuongoza Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania, na pia ameguswa na swala la Diamond Platnumz kuweza kugombania tuzo hiyo. Hatima yake na yeye katika ukurasa wake wa Twitter kuna ujumbe mzito sana ameweza kuutoa na kuweza kumsupport Diamond Platnumz na kuweza pia kuwashawishi baadhi ya mashabiki wengine kuweza kumsupport. Hapa kuzungumzia ushabiki wa timu wala wa nini, isipokuwa yeye amebezi sana katika uzalendo wa nchi yake ya Tanzania. Of course yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano, na anaposema kitu ni wote tunabidi tukifuate kile kitu ambacho mama anakisema. Of course mama kaona kijana anapambana sana na kuamua kuweza kumsupport katika ugombaniaji wa tunzo hiyo ya BET Award. Bwana, ukiingia katika Twitter ya Mama Samia Suluhu Hassan ameanza kwa kusema sasa ni muda wa kusimama wote, sasa ni muda wa kusimama wote kama Watanzania kumsupport msanii wetu Diamond Platnumz anayetuwakilisha vyema katika nchi yetu ya Tanzania aweze kutuletea tuzo ya BET Award. Afu akaeka emoji fulani kama vile anashukuru, alafu chini akaja akashtagi pamoja tunaweza, akashtagi tena uzalendo kwanza. Na huo ni ujumbe mzito sana ambao Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuandika kumuhusu Diamond Platnumz katika ugombaniaji wake wa tunzo. Bwana, ukifuatilia na ukichambua posti hii ambayo ameposti katika ukurasa wake wa Twitter, unaona kwamba naye pia ni mtu ambaye ana haja kubwa ya Diamond Platnumz kuweza kushinda tuzo hiyo ya BET Award. Of course ukija ukiangalia kwamba Diamond Platnumz hajawahi kushinda tuzo ya BET Award, kwa hiyo ikitokea kwamba Mungu akatutupia mkono, hii inaweza ikawa ni mara yake ya kwanza kuweza kushinda tuzo hiyo. Tukichambua posti yake hii, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa, ameanza kwa kusema sasa ni muda wa kusimama wote kama Watanzania. Amewaomba Watanzania wote waweze kuungana kwa pamoja na kusimama kidedea kuhakikisha Diamond Platnumz anaweza kushinda. Akasema kumsapoti msanii wetu Diamond Platnumz anayetuwakilisha vyema katika nchi yetu ya Tanzania. Of course mimi sipingani na Mama Samia Suluhu alivyosema kwamba tumsapoti aweze kutuletea tunzo yetu na anayetuwakilisha vyema katika tasnia ya Bongo Flava. Diamond Platnumz anatuwakilisha vizuri sana katika swala la Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na nchi yetu inajulikana kwa mziki mzuri.
Aweze kutuletea tuzo hii ya BET Award hapa nchini Tanzania. Lengo kubwa ni kuipeperusha bendera ya Tanzania vyema zaidi, lakini kuna baadhi ya wasanii amini, pia kuna baadhi ya watu wengine ambao hawakupendezwa na hiki ambacho kinafanyika kuhusiana na swala la yeye kuweza Diamond Platnumz kuweza kupata tuzo hiyo ya BET Award. Mfano Kigogo ambaye huyu ni mwasimu mkubwa wa CCM na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, yeye pia katika Instagram yake ameweza kuwashauri watu na kuunda vikundi pamoja na Mwijaku Diamond Platnumz tuzo ya BET Award na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ukija ukiangalia, of course si swala zuri, kwa sababu hapa tunazungumzia uzalendo na si kitu chengine na vitu kama hivyo. Bwana, binafsi yangu na kama Msafi Media tunatoa support kubwa kwake Diamond Platnumz aweze kushinda tuzo ya BET Award, aweze kuileta hapa nchini Tanzania, na lengo kubwa ni kuweza kupata heshima na kuweza kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania mbali zaidi, na watu wengi waweze kuitambua Tanzania yetu kwa mziki mzuri ambao unafanyika mpaka sasa hivi, na tunamshukuru Mungu kwa asilimia kadhaa tumeweza kufanikiwa, na pia tunaweza na tunamsupport Diamond Platnumz aweze kushinda tuzo ya BET Award tuweze kujulikana zaidi na zaidi. Ukiangalia katika posti ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuiposti katika ukurasa wake wa Twitter na vitu vingine kama hivyo, na kuweza kuandika ujumbe mzito, alafu chini akaja akashtagi pamoja tunaweza, lakini akaja akashtagi uzalendo kwanza. Pamoja tunaweza ni kwamba wote tukiungana kwa pamoja tunaweza kumfanya Diamond Platnumz akaweza kushika tuzo ya BET Award Best International Act, kipengele kigumu sana ambacho anashirikishana na wasanii wakubwa sana na wanafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki. Lakini uzalendo kwanza, hapa tunaacha matimu. Ukija ukiangalia kwa sasa hivi watu wengi wanabezi sana katika timu, lakini uzalendo kwanza ni kwamba matimu unaacha pembeni kuja kuangalia nchi kwanza, uzalendo wa nchi kwanza, alafu mambo mengine yakaendelea na mziki ukawa mkubwa na vitu vingine vikafanyika, lakini pia heshima kubwa ikabaki nchini Tanzania kwamba tuzo ya Best International Act imeingia pale nchini Tanzania na vitu vingine kama hivyo, na tukapata faida kubwa na baadhi ya collaboration nyingi na watoto wetu wengi ambao wanafanya mziki wakaenda kupata collab kubwa sana kutoka manchi jirani kutokana na tuzo ya BET ambayo itakayoingia hapa nchini Tanzania. Nikipita na komenti za wana ambazo wamekomenti kuhusiana na swala hili la Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kusapoti Diamond Platnumz aweze kushinda. Kuna huyu mmoja anasema kwamba hongera sana mama, umeonyesha uzalendo wa nchi yako. Kuna mwingine amesema namkumbuka sana John Pombe Joseph Magufuli alivyoungana pamoja na wasanii katika swala zima la mziki. Hongera sana mama kwa juhudi zako na jitihada yako ya kumsapoti Diamond Platnumz. Lakini pia kuna mwingine naye amesema achana na hao ambao hawako pamoja na hawana uzalendo wa nchi yao. Lakini kuna mwingine hapa chini ukija ukiangalia comment yake ameweza kuandika kwa kusema kwamba hongera sana mama, natumaini kwamba Tanzania yetu itafika mbali ndani ya uongozi wako ambao umeachiwa na baba yetu mpendwa. Lakini kuna mwingine naye pia hapa chini amesema kwamba sikuweza kupataga muda wa kuweza kumpa pole Mama Samia Suluhu Hassan, naomba nitumie fursa hii kumpa pole kwa kufiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia nimpe hongera kwa kuweza kuwasapoti wasanii wanaofanya vizuri. Hakika tuzo ya BET lazima itakuja Bongo, pamoja tunaweza. Huyo ndivyo ambavyo komenti yake ameweza kuiandika hapo chini. Lakini pia kuna mwingine huyu amesema kwamba hakika mama ni kiongozi bora wa Tanzania yetu, tunatamani kuiona Tanzania yetu ikifika mbali. Of course tuzo lazima itaingia hapa nchini Tanzania. Hicho ndicho ambacho amekiandika. Nikipita na komenti hii ya mwana ya mwisho kabisa, anasema kwamba mama nakupendaga bure, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu, tuone uongozi wako uliotukuka na ulioko bora. Tuzo ya BET Award Diamond Platnumz mwaka huu ni wake. Hiyo ndio tuzo ambayo hiyo ndio komenti ya mwana ya mwisho ambayo nimepata bahati ya kuweza kupita nayo. Bwana, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutembelea pale Instagram yetu kutufollow kama Msafi Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni HotChamber ya Msafi Media. Thank you, endelea kutufuatilia zaidi. Bye bye.
Only.
Summer heat. Long live Simba.
It's only.
Long live Masterkraft. Long live Ijele, one of
Master.
Master, master.
Africa.
Master, master, master.
Long live
Master. I still
Lisa,
Get on.
have that song.
right?
I
Yeah, Lisa.
Lisa.
still have that song. I still have that song. I'm gonna release that.
Our song, right?
Hey, Kweji.
Yeah. But I get to I have wicked ones.
Hey, Kweji. Lagali.
Dance now,
Eh. Eh.
Here we go.
Lagali.
Dance now, love ligi ligi da. Oh yeah, ligi ligi da. Let me see, pomo ligi. Here we go.